Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Turudie tena tumwambie wewe ni Baba.
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Pokea sifa, utukufu wote.
Unastahili,
Pokea sifa, utukufu wote Baba. Wewe ni
unastahili. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
Thank you. Labda niende direct kwenye kile ambacho kimetufanya kuweza kuwepo hapa siku ya leo. Kiongozi wangu ameintroduce kwa kusema nyie ni watu wa muhimu na tunatambua mchango. Ninavutiwa sana na vile mnavyofanya. Tunaweza tukawa tunaposti bila kuwaambia, lakini wengi huriposti vile vitu ambavyo tunavifanya, na mmekuwa ni supporter wakubwa sana wa huduma hii kuweza kufikia. Huu ni mwaka wa 8. Tumeanza mwaka 2015 officially, lakini 2013 yalikuwa ni maono. Kwa hiyo huu ni mwaka wa 8, lakini leo tunataka kuintroduce kitu ambacho tunakwenda kukifanya kwa mara ya tatu. Tumekuwa na trend ya kufanya huduma hii na kurekodi album, tunaziita kuwa na annual event kila baada ya mwaka mmoja. Tunaruka mwaka mmoja tunakuwa na ibada. Kwa hiyo tulianza hivi mwaka 2019 tulikuwa na album inaitwa Bwana Unatawala ambayo tuliifanyia pale Makumbusho ya Taifa Posta. Ilikuwa ni 2019, yenye nyimbo kama Aliniokoa, yenye nyimbo kama Mimi Siwezi, na Hakuna Usiloweza, nyimbo kama hizo, Ninapenda Nikuabudu. Lakini baada ya hapo Mungu alitupa tena neema, ilikuwa ni mwaka 2021. Tulifanya tena ibada ambayo ilibeba, nadhani leo watu hawajavaa, lakini ilibeba huyu hapa amevaa Shangilia. Ilibeba album ya jina Shangilia yenye nyimbo kama Shangilia, Umeinuliwa Zaidi na nyimbo nyingine kadhaa. Ya hiyo ilikuwa ni mwaka 2021. Lakini mwaka huu tunamshukuru Mungu tumepata tena neema, tutakuwa na ibada hiyo. Na leo nimewaita mahususi tuweze kuizungumzia na tuweze kulaunch moja kwa moja kabisa. Sasa tuanze kuifanyia branding na kuanza kuiandaa ibada hii ambayo itafanyika mwezi wa 6. Ibada hii inakwenda kwa jina la My Worship, lakini mwaka huu tumeipa theme ya Deeper in God for Greater Glory. Kwa Kiswahili tunajaribu sana kuiweka kwa Kiswahili. Zaidi tunasema nini? Zaidi katika Mungu kwa utukufu mkuu. Si ndio? Zaidi katika Mungu kwa utukufu mkuu. Kwa hiyo tumenuia mwaka huu kuwa na hiyo. Na hilo ni neno ambalo linaibeba huduma yetu mwaka huu 2023. Kila mwaka tunakuwaga na neno la mwaka. Hilo limetoka kwenye kitabu cha Kutoka au Exodus 33 mstari wa 13. Tunazungumzia kuwa zaidi katika Mungu, kumfahamu Mungu zaidi kwa ajili ya utukufu mkuu. Kwa hiyo ibada hiyo tunailaunch kabisa siku ya leo na kuwatangazia kwamba tutaifanya mwezi wa 6 tarehe 16. Tutakuwa na live recording kutoka kwa Essence of Worship ambayo itakwenda kwa jina la My Worship with the theme Deeper in God for Greater Glory.